Semaji la Simba Sports.
Na
Mchezo umemalizika, amepoteza alama 3 kwenye Mzizima Dabi, dabi ambayo wana lambalamba wameondoka hapa kwa furaha, naamini pia umewaona. Kwa wana Simba unaweza ukawaambia nini baada ya mchezo huu kutamatika?
Niwaambie tu wana Simba, poleni sana. Ni matokeo mabaya ambayo hatukutaraji kuyapanga na hatukustahili kuyapanga. Ni matokeo ambayo yanaumiza, yanamuumiza kila mwana Simba, yanamuumiza kila mtu ambaye anapenda maendeleo ya Simba na kila mtu ambaye amewekeza nguvu zake kwa ajili ya Simba. Lakini hakuna budi, ni matokeo ambayo tunapaswa kuyapokea na kuyaheshimu kwa sababu ni matokeo ya mpira wa miguu. Hatukustahili kupata hiki ambacho tumekipata kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao, lakini hakuna namna. Lazima tuyapokee, ndio mpira wa miguu. Unapocheza mechi yote ya mpira wa miguu, hasa unapocheza na mkubwa mwenzio, unapocheza na mtu ambaye unawania naye ubingwa, lazima utegemee vitu kama hivi kutokea kwa wakati mmoja. Ni tukio la kimaajabu, unaweza kusema hivyo. Baada ya miaka 6 ndiko Azam anakuja kupata matokeo ya ushindi mbele ya Simba Sports. Unaweza kuona ni kwa namna gani ameusotea huu ushindi na hatimaye hii leo ameupata. Ndani ya miaka 6 ama Azam amekuwa akiumia mbele ya Simba, amekuwa akisikitika mbele ya Simba, lakini hii leo ameweza kupata furaha. Unapocheza mechi kama hizi lazima uwe very focus, uwe makini kwenye matumizi ya nafasi. Nafasi chache ambazo unazipata kwenye mechi kama hizi uweze kutumia kupata bao, na nafasi chache ambazo mpinzani wako anazipata mbele yako lazima uwe madhubuti kumzuia ili asipate bao. Nafasi ambazo sisi tumezipata hatukutengeneza kuwa bao, na nafasi chache ambazo wameipata wameweza kuzalisha bao na hatimaye wao wameondoka na ushindi hii leo. Mimi niseme tu ya kwamba Mzizima Dabi imekuwa nzuri, imekuwa bora, lakini timu bora hii leo Azam FC imeweza kuondoka na ushindi. Kama Simba tunakubali matokeo, tunaumia, lakini tunaganga yajayo.
Okay, wana Simba wanaonekana wameumizwa zaidi na kufika mbali zaidi kuamini kwamba Yanga atakaa pale juu kileleni. Na jana ALLY KAMWE alisema naamini leo matokeo yatakuwa mazuri kwa tajiri wa Chamazi na naamini kwamba kaa pale juu hawashuki tena. Labda unaweza kutuma salamu gani kwa wale ambao wanajiamini kwamba watakaa pale juu na hawashuki kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita?
Bado sisi tunaamini bado vita ni nyeupe, bado mapema sana, ndo kwanza asubuhi. Hii ndo kwanza mechi ya 7 mnyama anacheza, bado mechi 23 mbele. Tunaendelea kupambana. Yes, tumepoteza alama 3 za leo. Tuko nyuma kwa alama 3 na anayeongoza kileleni, lakini hakuna shida, bado na nafasi ya kuendelea kupambana. Na kitu kizuri ambacho kinatia moyo ni kwamba tuna timu nzuri, tuna timu nzuri ambayo tunaamini katika nyakati yoyote ile inaweza kuja kufanya vizuri na kutupa furaha mashabiki wa Simba. Sisi kama Simba hatuna wasiwasi hata kidogo ya kwamba aliyekaa kileleni hivi sasa atakaa hapo kwa mechi 23 zijazo. Tunaamini ya kwamba bado kuna nafasi kubwa ya kupishana hapo mbele na mwenye timu bora ndiye ambaye atamaliza pale juu.
Okay, labda kwa namna ambavyo wana Simba wameumizwa, unaweza kuwakumbusha ni kwa namna gani Moses Phiri amefanya balaa hapa, Okra aliwafunga wananchi kidogo ili wapate hamasa kuelekea katika mchezo wenu unaofuata.
Haina haja ya hamasa, hii ya leo limeshapita, tumeshapoteza, hakuna namna tena. Huwezi kumpa mtu hamasa kwenye nyakati ngumu kama hizi ambapo kila mmoja na majonzi. Lakini tunaambiana ukweli tu ya kwamba tukubali tumepoteza, tugange anayokuja. Tukianza kujitafuta, tukianza kujadili tumefanya nini, tumefanyaje, tumekosea wapi, maanake ni kwamba tunapoteza focus ya mechi inayofuata. Mechi inayofuata dhidi ya Mtibwa Sugar Jumapili ndio mechi muhimu zaidi. Hii tayari imeshapotea, hii tayari imeshakufa. Atakayenufaika nayo pengine labda Azam ambaye amechukua alama 3. Sisi hatuna cha kuizungumzia tena mechi hii, tuna ganga yajayo. Focus yetu hivi sasa ni kuangalia mechi inayokuja dhidi ya Mtibwa. Tunaingiaje dhidi ya Mtibwa tuchukue alama 3. Kitu kibaya zaidi ambacho kinaweza kikatupotezea focus ni kama msimu uliopita. Baada ya kupoteza dhidi ya Mbeya City, tukapoteza mchezo mwingine uliofuata dhidi ya Kagera Sugar. Sasa ukiwa na matokeo mabaya namna hiyo, ndiko ambako unapoteza ile focus ya kuwania ubingwa. Kwa hiyo tumepoteza huu mchezo mmoja. Simba tunapaswa kurejea tena kwenye nguvu ile ile mchezo unaofuata tuchukue alama 3. Mimi naamini bado kweupe sana kuzungumzia ubingwa. Hivi sasa ni mpishano tu, nani amekaa juu, nani ameshuka, lakini mwisho wa siku mwenye timu bora ndo atakayekaa pale milele.
Hapo hapo kwenye kupoteza. Msimu uliopita mlipoteza dhidi ya Mbeya City away, mkapoteza dhidi ya Kagera away, mkaja mkatoka sare na Mtibwa Sugar kule Morogoro. Baada ya hapo kama focus ya Simba ikawa imepotea. Msimu huu sasa kuelekea mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar hapa katika dimba la Mkapa Jumapili saa 1 usiku, mnaweza kuwaambia nini wana Simba?
Muhimu ni kutoipoteza hiyo focus. Muhimu ni kuendelea kuishi kwenye misingi yetu ya nguvu moja, misingi yetu ya kupambana. Hili limeshapita, tunaiangalia zaidi mechi ya Mtibwa Sugar na ndo muhimu zaidi kwa sababu alama tatu za Mtibwa Sugar kwanza zitaturejeshia tena matumaini na imani ya kuendelea kupambana. Kwa hiyo hili limekwisha, akili yetu kubwa ni Jumapili.
Historia imevunjwa, historia ambayo iliwekwa na klabu ya Simba kwa miaka 6 kutokufungwa na Azam kwenye mchezo wa ligi. Ukiwa kama msemaji, unahisi kwamba udhaifu gani ambao mlikuwa nao au kiufundi zaidi, kitu gani ambacho Azam waliwazidi mpaka mmeweza kuwafunga kwa leo?
Kiufundi zaidi ni eneo la Mwalimu Juma Mgunda, lakini kwa upeo wangu tu ni kwamba nidhamu ya mchezo ambao wameingia nao Azam FC hii leo imeweza kuwasaidia. Ukishamfunga mtu kwa miaka 6, unapokuja kucheza naye mechi nyingine, tegemea atakuja tofauti, kwa sababu hata yeye kwa uwekezaji anaofanya, kwa wachezaji aliokuwa nao, hapendi kuona rekodi kama hiyo inaishi ndani ya klabu yake. Na Azam anapigania kuwa mkubwa hapa Tanzania. Unapopigania kuwa mkubwa hapa Tanzania, lazima uwafunge wakubwa wenzio. Kwa hiyo hili ni tukio, unaweza kaita hivyo, ni tukio ambalo hutokea mara moja baada ya miaka mingi. Ni kama ambavyo unaonaga jua linapatwa inatokea mara moja moja sana baada ya miaka mingi, au kimondo kinaanguka ni mara moja moja sana baada ya miaka mingi. Kwa hiyo kwa Azam hili ni tukio kwao ambalo limetokea, wamenufaika na ushindi.
Mmoja kati ya watu ambao wameenjoy sana matokeo ya leo ni msemaji mpya wa klabu ya Azam, namzungumzia Hashim Ibwe. Una kauli gani ambayo unaweza kumpa?
Hongera.
Mdogo wako tumetoka kuzungumza naye Hashim Ibwe, lakini pia anasema ameifunga timu nzuri, yani ameifunga timu bora, timu nzuri, timu kubwa, wanajisikia fahari kwenye hilo. Labda kwa kwenye kugusia hili timu bora, timu nzuri, timu kubwa ambayo pia Young African alishindwa kupata matokeo hapa, ametoa sare na nyinyi mechi iliyopita Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaweza kumwambia nini Hashim Ibwe kwenye tasnia yake hii?
Kipimo cha Simba sio Yanga kutoa sare na Simba. Kipimo cha Simba kwenye ukubwa ni kuzungumzia wakina Al Hilal, wakina Diagosto huko. Yes, ni timu nzuri, ni nzuri kweli, na timu nzuri hii leo imepoteza mchezo. Na ndio maana nasema hili ni tukio ambalo hutokea mara moja baada ya miaka mingi. Matukio kama haya hutegemea kuona atokea mara kwa mara. Azam kuifunga Simba ni tukio ambalo limetokea mara moja baada ya miaka mingi. Ni kama ambavyo unaona tu vile vile kimondo kuanguka, tangu kimeanguka mara mwisho kule Mbeya hakijaanguka tena. Kwa hiyo ni mara moja moja sana matukio kama haya kutokea. Na ndio maana sisi kama Simba tunasema kwamba tumepokea matukio haya, tunaganga yajayo.
Nashukuru sana semaji.
Asante.
Na kati, unaona kati pale mwalimu alijaza viungo wengi na jinsi ambavyo sisi tumewakamata. Tulijua kabisa kwamba wana wachezaji wazuri katikati na sisi mwalimu aliona hilo, ndio maana kaeka viungo wengi na leo tunaona jinsi gani mpira tulivyouchezea.
Kwa nini mlikuwa mipira yote naona leo ilikuwa inakimbilia kwa upande wa kulia ambako alicheza Erasto Nyoni, ambako leo kulikuwa kuna mawinga wazuri wa Azam ambao walikuwa wana kasi? Mwalimu aliona nini pale?
Mwalimu pia aligundua kwamba kuna udhaifu wa upande wa Erasto Nyoni, kwa sababu Erasto Nyoni sasa hivi umri ushaenda na hana spidi, hana nguvu, ina maana ashaisha sasa hivi. Kwa hiyo ndio maana winga sana tulikuwa tunatumia upande ule.